Ni siku nyingine, bado kuna msiba, lakini kesho wana safari ya kuelekea China kwa ajili ya kupeleka majivu ya mwili wa marehemu Ji Baozhang ambaye alitangulia mbele ya haki. Hivi karibuni tulisikia kwamba kifo chake bado kina utata na jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wa kifo hicho. Niko hapa kiwandani kwake na niko na mke wa marehemu. Nyiho, nyiho.
你好，你好。
Rafiki, nataka kumuuliza mama neno lake ni lipi baada ya kumpumzisha mume wake, kwa maana ya baada ya kuchoma mwili, neno lake ni lipi?
他就是问你，现在我大表哥这个尸体已经火化完了，然后就是你就是从这个葬礼就是开始到现在，就是对这个坦桑尼亚这些朋友也好啊，还是政府部门啊，就是所有的就是来参加葬礼的人，想说些什么？
我要感谢大家。
Yeye nasema asante sana kwa watu wowote.
Sawa, mama anasema asante sana kwa watu wote ambao wameshiriki kwenye msiba, lakini tunatamani tukusikia sasa, baada ya mwili wa marehemu kuchomwa na tayari majivu mmepewa, mpo nayo hapa, na kesho safari ya kwenda China inaanza.
Ndiyo.
Taratibu gani zinaenda kufanyika China? Watu wanatamani kujua majivu yanakwenda China yanaenda kufanyiwa kitu gani?
Aha, hiyo nasafirisha kwa China, sawa, sharudi nyumbani, sawa, kama ile ya muhuri nazika Tanzania, kama hiyo chimba ile ya shimo nazika chini, nafunga ile ya naweka ile ya salaba hiyo.
Sawa, na tunatamani kufahamu marehemu aliishi miaka mingapi kwenye ndoa na mke wake na amebahatika kupata watoto wangapi?
他问你和我大表哥就是结了婚多长时间了，然后几个孩子，孩子就是都有多大的多大的。
29年了，两个孩子，一个儿子，一个女儿，儿子27，女儿9岁。
Yeye anasema ili ya kwa harusi kwa ile ya Bojangi mwaka 29, alafu watoto wawili, moja ile ya kwanza mwanamume mwaka 26, alafu ile ya pili ile ya wakike mwaka 9.
Na natamani kumuuliza tena, mume wake alikuwa ni mwanaume mwenye tabia za namna gani ambazo yeye binafsi kama mke atamkumbuka daima milele? Alikuwa ni mwanaume mwenye tabia zipi?
现在他问我，就是说你和我就是表哥结婚以后，你们两个在一块儿生活，就是说应该是有很好的回忆之前的事儿，就是有哪几件事就是值得你就是说记忆深刻的？
就是那个有了儿子女儿，他特别的高兴，尤其是我们的小女儿，很小很小，老来得女吧，很高兴。在这里这个产品成功了以后，经过很艰辛的努力，成功了以后，他非常非常的开心，非常非常的高兴。
Yeye anasema ile ya Bojangi yeye anapenda mtoto sana.
Anapenda watoto sana.
Yeye anapenda mtoto sana. Ile ya sana sana napenda ile ya mtoto mdogo, ile ya kike.
Miaka 8.
Miaka ya 9, yeye napenda sana. Alafu yeye sasa ile ya yeye ile ya Bojangi sawa, ile ya miaka nyingi hajagombana sawa, ile ya Hajagombana kabisa, miaka 29 hajagombana kabisa.
Walikuwa wagombani.
Ili ya Bojangi yote ipo moyo, ili ya Familia yote sawa sawa, hamna kumbana kabisa.
Moyo moja. Siku ambayo tulikwenda na wao walikwenda kuchoma mwili wa marehemu kama taratibu zenu zinavyosema na kupata majivu na kuwaleta hapa. Wakati anafika hapa, mtoto alipobeba majivu akiwa anashuka, kuna namna alikuwa anapiga kelele. Wee! Ile ina maana gani? Watu wengi wamependa kujiuliza, ni utamaduni wa Kichina au ni kitu gani?
Sawa.
Muuliza mama.
Hii mimi naweza kujibu.
Sawa
Sawa, ile ya mtoto kuongea mimi naweza kujibu. Mtoto anasema baba, mimi nakuja na peleka wewe na beba wewe, baadaye narudi nyumbani. Sawa, yeye lakini naongea kwa nguvu. Sawa, unajua sasa ile ya Bojangi shakufa nenda wapi? Mungu pamoja, si ndio? Yeye ipo mbali kidogo, lazima mtoto fikiria, ongeza sauti kwa nguvu, yeye anaweza kusikia. Yeye anasema baba, ninakuja chukua wewe, rudisha nyumbani ya China.
sawa. Lakini tulipokuwa kwenye mazishi pale, sehemu ambapo wanachomea mwili, wakati tayari mwili ushaingizwa kwenye mashine ya kwenda kuchoma, nje ya jengo mtoto alipiga magoti kwa muda mrefu sana, takriban lisali moja kama na dakika 20 bila kusema chochote. Ile nayo ina maana gani?
Hizi hamna maana. Sawa, hamna maana hiyo. Kama mimi, sawa, mfano kama mimi baba au na mama au bibi au ya babu nakufa, mimi pia nafanya hiyo.
Ni kama unamuombea hivi.
Ndio, mimi pia nafanya hiyo muda mrefu hiyo. Hii sasa wewe nauliza hii mimi na maana nini? Mimi haiwezi kujibu toka ile ya zamani. Sawa, toka ile ya zamani sisi nafata tu.
Ni utamaduni.
Ndio.
Nauliza mama sasa. Sasa Roban tayari kwenda kwa Mungu, mama ndio atakuja kusimamia hapa kazi Tanzania au mama atakuwa China au nani atasimamia hapa kiwanda?
他现在问你，就是现在这个工厂的老板已经没有了，去见上帝了。然后就是这个工厂到时候是你来，就是操持这些个事务啊，还是谁来操持这些事务？
我和我的儿子，我和我的儿子。
Yeye anasema yeye pamoja ile ya mtoto mkubwa pamoja simamia kiwanda hapo, endesha, endelee.
Uliza tena mama, tayari Roban choma, tayari majivu chukua, leta kiwandani. Baadaye mkutano wafanyakazi wote, Roban dogo sema, wafanyakazi mpo tayari kusimamia kampuni? Wafanyakazi sema ndio.
Ndio.
Alijisikiaje mama? Mama alijisikiaje?
就是咱们那天从火化场回来，然后把这个骨灰放到办公室里面，然后在这边咱们开了一个会，工人，然后就是奶源，他说现在我来就是接手这个工厂，就是希望这个工人都就是一起努力，一起努力，就是把工厂做得更好。
然后工人们就说 ndio ndio，就是说一起做一起干，这个环节，就是你听到这个话以后，你心里是什么感受？
我激动万分，我们都要完成，戈宝章的那个心愿。
Nasema
Yeye nasema sikia ili ya wafanya kazi yote, sema tumia nguvu pamoja, alafu naendelee ile ya kiwanda na nenda mzuri zaidi. Yeye sema furahi sana sana.
把他未完成的事业做大做强。
Alafu yeye nasema ile bojangi sha achia ile ya kiwanda, alafu mama pamoja ile ya mtoto naendelee na nenda ile ya juu zaidi, sawa, ile ya kiwanda ofisi na fanya mzuri zaidi.
来回馈我所有的员工们，回馈他所有关心我们的坦桑尼亚的所有的朋友们，我们会一如既往的把产品的质量做好，来回馈我们广大的这个客户。
nyingine
Alafu hiyo lugha ipo gumu kidogo. Yeye nasema sasa ile na yeye nafanya aya sawa. Hiyo toka yeye nakuja Tanzania na paka ile ya na msiba siku 3 4, sawa. Nasikia Tanzania ile ya mtu ipo rafiki sana. Yeye lazima ile ya kiwanda nafanya mzuri zaidi, nende juu zaidi, alafu naweza kusaidia ile ya watu wengine pata kazi, pata chakula. Hiyo
mzuri sana. Roban Miola, mama ipo, no problem.
ndio mama ipo, mtoto ipo, shida hamna. Mimi ipo pembeni, mimi pia nasaidia. 现在他问我，他就说以前这个老板在的时候，就是说咱这个工人家里面有困难了，这个老板都给他们钱，让他们回家把这个困难解决掉。现在老板没有了，现在换了人了，是不是还和以前一样？
会的。
Ndio.
Roban Miola, mama no problem.
Ndio, mama naweza fanya zaidi kwa yeye. Unajua hiyo kwa msiba watu yote nakuja hapo, sisi ipo macho, ipo moyo, shasikia. Lazima nafanya zaidi ya kwa zamani ya boss mwenyewe.
Wewe sasa binafsi nataka nisikie ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa marehemu, tabia zake, ufanyaji kazi wake, na alikuwa mtu wa namna gani kwa upande wako?
Hiyo ipo kitu nyingi nakumbuka. Mimi naloda miaka mingapi nyingi. Hiyo ipo kitu nyingi nakumbuka. Ipo zamani kujenga hiyo kiwanda, zamani kujenga, mimi na yeye pamoja. Zamani mteja hamna, biashara hamna, sisi choka sana. Baadaye tafuta mteja taratibu taratibu, pata mteja ya kwanza, yeye nacheka, yeye nafurahi mpaka usiku hamna kulala. Yeye kesho asubuhi mwambie mimi, mimi leo haja kulala. Mimi nauliza kwa nini haja kulala? Sio wewe tashapata mteja. Mimi sema sawa, pata mteja hamna kulala. Yeye sema mimi furahi sana. Hiyo ya ishu ya kwanza ili atoka zamani kujenga.
Sawa. Alafu ili ya baadaye ili ya na ongeza mashine
Nyingine.
Ongeza ile ya mashine zamani chacha, baadaye ile ya kiwanda endelee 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 na ongeza mashine, yeye nafurahi sana hiyo, lakini kumbana ipo, ndio watu wote kumbana ipo, lakini kumbana kidogo tu, kaa pamoja furahi sana sana zaidi ya kumbana. Hiyo mwaka juzi mimi na yeye kuongea, sasa kiwanda yeye ile ya mwenyewe naweza simamia, mimi nanenda Tanga pia jenga kiwanda hiyo. Ipo na gawanya, mimi naenda, lakini kila mteja na kuongea pamoja hiyo. Kama ipo mtu ingine kama gawanya tayari mteja yeye haiweza zungumuza pamoja, lakini yeye mteja zungumuza pamoja mimi.
Mama, uliza mama ana neno gani la kuambia wafanyakazi, neno gani la kuambia Watanzania?
问你，就是说这些工人现在都在咱这儿，就是继续做工，继续工作，然后就是说你心里面是什么感受？
我感到很温暖。他们是我的家人们，他们是我的家人们，是老大的家人们。
Yeye anasema ipo sikia
Furaha.
Furahi. Alafu yeye nasema ili ya asante kwa watu wote, amna achia kiwanda.
Bana, hii yalikuwa ni mahojiano na mke wa marehemu Ji Baozhang hapa nyumbani, ambapo kesho safari ya kuelekea China kupeleka majivu itakuwa imeanza, na hapa ni kiwandani kwake. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Gadizo. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.